Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Maendeleo, bajeti, watu wanazunguka wakichukua maoni ya raia, na hiyo mambo yote inatengenezwa na treasury na inaenda bungeni, ikipitishwa inakuwa implemented. There is nowhere State House ina come in. So wale watu wanaenda pale, hiyo ni tumejua ni political brokers wanafanyanga hivyo. Ngojea ahead of 2027 you will see so many, so many political brokers going there na hakuna kitu watafanya. It's a waste of time, waste of time, completely waste of time. Hao watu wako hapo, ukiwaangalia one by one, who has made impact, which impact has he, either politically, development wise, kwenda kuzungumzia. So in this case, si ati kuna watu hawataki maendeleo. We are just saying before elections, Kenya Kwanza walitembea kila pale wakapewa maoni na wananchi. Sasa wako ofisi, si wa implement what they were given. We don't need people to go and kneel down and ndio maendeleo ipatikane. Hiyo ni siasa na hiyo ni kuundermine kinara wa Wiper ambaye tunamjua kama rais mtarajiwa. Somebody is trying to cook political games, ndio waende huko watu wakuja hapa na pesa na mangunia thinking they will undermine. We know all those things, we are used. Games ni zile zile. Kwa hivyo si ati ni maendeleo, tunajua hii ni siasa and we know how to deal with politics. Angalia zile fedha zinaenda kwa ugatuzi kama CDF, serikali kuu, tunaona vile UDA na ODM wameshikana mkono, wanataka kutoa. Wanasema hiyo fedha iende kupitia kwa gavana, na tunajua serikali kuu iko na majukumu yake. CDF haikuji kufanya ile kazi inafanywa na pedha za county. CDF inakuja kufanya yale majukumu ya serikali kuu ya kitaifa, na hiyo fedha ikitoka imeenda na imeenda. Kwa hivyo hakuna haja ya watu kuanza kwenda pale, na tunajua tu watu wanaendelea kumalizwa, kwenda kupewa chai pale na unatoka, alafu nchi inaendelea kuzoroteka.